Majina anaitwa Gaudens Samumba Kashoka, mgombea udiwani wa kata ya Chanika kupitia tiketi ya CCM. Kata ya Chanika ina changamoto nyingi sana ambazo ndizo zilisukuma mimi hasa kwenda kuchukua fomu ili niweze kusaidiana na viongozi waliopo ndani ya kata na ndani ya jiji letu la Dar es Salaam, ndani ya halmashauri ya jiji, ili tuweze kuleta maendeleo katika kata yetu ya Chanika. Changamoto zilizopo ndani ya kata ya Chanika ni pamoja na miundombinu ya barabara. Bado tuna changamoto vile vile kwenye maeneo ya elimu. Sambamba na hilo, pia bado tuna kero kwenye sekta ya afya. Lakini chama chetu cha Mapinduzi kimejipanga vizuri katika ilani yetu ya 2025. Changamoto nyingi tumeziingiza kwenye ilani, na ndio maana nimeomba ridhaa kwa wananchi wa kata ya Chanika ili niweze kwenda kuzitekeleza kwa kiasi kikubwa na kutatua hizo kero zao. Kwenye ilani yetu tuna ujenzi wa soko. Tuna changamoto ya wafanyabiashara ndogo ndogo katika kata yetu. Kwa hiyo katika ilani yetu ya 2025 ndani ya kata tuna ujenzi wa soko ambao utajengwa Chanika Mwisho. Tuna uboreshaji wa stendi yetu ambayo iko Videte ndani ya kata. Kwenye miundombinu ya barabara tuna ujenzi wa barabara ya lami ambayo itaanzia Kazi kwenda mpaka Yongwe, ina urefu wa takribani kilomita 6.5. Vile vile tuna barabara, maboresho ya barabara ya lami ambayo imeanza kuanzia Chabubu kwenda Masai Wawili, tulishajengewa na serikali kilomita mita 300 za kuanzia, na kwenye lami yetu tumeiweka, tutaendelea kuboresha hii barabara itapanda mpaka Kidugalo. Sambamba na hilo, tuna ujenzi wa vituo vya afya. Tutakuwa na ujenzi wa kituo cha afya mtaa Kidugalo, tutakuwa na ujenzi wa kituo cha afya mtaa Tungini, tutakuwa na ujenzi wa shule ya msingi Tungini pia. Kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye ilani yetu ambayo tunatarajia kuvikamilisha na kutekeleza ndani ya kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo ndugu zangu Wanachanika, naombeni mchague Chama cha Mapinduzi, ndio chama pekee ambayo kinatoa ahadi na kuweza kuzitekeleza. Kwa hiyo tunawaomba Wanachanika mjitokeze kwa wingi siku ya tarehe 29, tende tukapige kura tukamchague rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi chetu, mama yetu. Tuweze kumchagua pia mbunge wetu, mbunge mweledi Jerry William Silaa, na mimi pia naomba kura niweze kwenda kuwakilisha wananchi wa kata ya Chanika katika kuleta maendeleo ya kweli ndani ya Chama cha Mapinduzi. Diwani ni kuwashawishi vijana kuunda vikundi mbalimbali na kuweza kusajiliwa kwa ajili ya fursa. Mama ameahidi katika siku zake 100 kuna fungu litatoka kwa ajili ya mikopo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo, akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa mimi jukumu langu kama diwani, endapo nitachaguliwa, nitahakikisha nashawishi vijana wajiunge ili waweze kupata hizo fursa ambazo zinatolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Anga nitakuwa na maafisa maendeleo wapo, tutawatuma kwa ajili ya kutoa elimu hizo. Watu lazima wapate elimu, na hii mikopo inatolewa kwa ajili ya watu wahitaji, wafanyabiashara ndogo ndogo, wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa lazima kwanza wapewe elimu, na mikopo hii sio ruzuku, lazima irudi ili makundi mengi na mengi wapate zaidi na zaidi. Kwenye michango ni kero kubwa, wananchi wengi wanalalamikia michango imekuwa mingi, wakati serikali yetu ilisema elimu ni bure. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, iliona hivyo, lakini nimejipanga, endapo nitapita, nitakaa na kamati za mashule, tutakutana, tutaongelea hizi changamoto ili tuweze kuzitatua hizi kero. Wananchi sio lazima wachangishwe, kwa sababu wakati serikali ipo kwa ajili ya kutoa elimu bure. Kwa hiyo tutajipanga na kamati zangu, tutakaa, tutaongelea haya masuala, tutapita shule hadi shule kuiongelea haya mambo ya michango mashuleni.